قوله وهي الجماعة، الجماعة من كان على الحق ولو كان واحدا، هذا هو الجماعة. جماعة ni yule aliyekuwa katika haki hata akiwa ni mmoja peke yake. Amma alkathratu wahdaha fala tadullu ala alhaq, ule wingi tu peke yake si dalili ya kuwa watu katika nini haki. Kuwa watu wako wengi wanaofanya jambo fulani si dalili ya kuwa wako katika haki. Na pia kuwa na uwezo mkubwa wa kidunia si dalili ya kuwa mtu yuko katika haki, kama wanavyoitakidi walio na fikra za kijahilia kuwa mtu akiwa na uwezo wa kidunia basi yeye ndiyo katika nini haki. Haiwezekani kuwa katika haki isipokuwa ukiwa na uwezo katika dunia. La, la, la. Aweza kuwa mtu dhaifu ana chochote katika dunia lakini ndio kwenye haki, na mwingine Allah akampa katika dunia kama mfano wa Qarun, lakini awe wa alaykum salam, awe hayuko katika haki. Kwa hivyo kuwa katika haki si uwezo wa mtu katika dunia wala chochote kile, isipokuwa ni yule ambaye Allah atamwafikisha katika kuifuata ile haki. Kwa hivyo aljamaa ni yule aliyekuwa katika haki hata akiwa ni mtu mmoja peke yake, hata akiwa ni mtu mmoja peke yake. Amma alkathratu wahdaha fala tadullu ala alhaqi, ule wingi peke yake hautoshelezi kuwa ni dalili ya haki. Qala Allah ta'ala wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, wa qala ta'ala wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin wama wajadna liaktharihim min ahdin wa in wajadna aktharahum lafasiqin. Tizama hapa aya zote za wasimanga wengi wengi wa watu kuwa si wema, ni waovu. Falaysat al'ibratu bilkathra, mazingatio si wingi wa watu. Al'ibratu biman kana 'ala alhaqqi walau kanu qalilin, kinachozingatiwa ni uwe katika haki hata wakiwa ni watu wachache. Walau kana wahidan fahuwa aljamaa, hata akiwa ni mmoja ndiyo jamaa. قوله قيل من هم يا رسول الله قال ما أنا عليه اليوم وأصحابي، هذا هو الطريق الصحيح. Hii ndio njia iliyo sawa. Man kana ala ma alayhi الرسول صلى الله عليه وسلم أصحابه فهو الجماعة, yule ambaye atakuwa na yale aliyokuwa nao Mtume sallam na masahaba wake, huyo ndio atakuwa katika nini? Katika jamaa. Yule atakayekuwa kama alivyokuwa Mtume sallam na kama walivyokuwa masahaba Mtume sallam, huyo ndio jamaa. Na ndio maana utaona da'wa salafia yalingania watu katika kuifuata Qur'an na Sunna kwa fahamu ya nani? Ya salafu salih as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Na hii ndiyo haki,